Ukinisaidia nitafanya mambo makubwa Tanzania, ukinisaidia nitapeperusha bendera Tanzania, ukinisaidia nitafanya mambo makubwa Tanzania, ukinisaidia nitapeperusha bendera Tanzania. Kokonta wa Mbosso Khan walitoka, Ibra Angela walitoka, Chino Mario walitoka, asa mimi na nini kwani nikipita kitaani wananicheka majirani, wanasema mziki so yangu fani.
Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Varado Online TV, matumaini yangu popote ulipo unatupata vizuri kama umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hapo ndo unyama nyama bana. Sauti ambayo unasikia hapa si mwingine, ukiniita Mr. Baro ama ukiniita Crush wa dadako, hapo inakuwa imetosha. Hapo ndo unyama nyama, au sio bana? Mimi kama unavyoniona pozi yangu ambao nipo hapa na kuna mtu fulani ambao unayemuona hapa si mwingine, anajulikana kwa jina la Palama. Kama mimi jinsi ninavyomfahamu, sijui kulala kuamka ageuze jina, lakini pia kikubwa na cha msingi ambacho kimesababisha mimi nimtafute na tupo naye kwa siku ya leo ni kutaka kujua anajihusisha na kazi gani na kwa nini kazi hiyo ameamua kuifanya na alianza vipi na ilikujaje kwenye akili yake na ni watu gani ambao walimsukuma kuwa kwenye hii industry ambayo atakao tuambia yeye kama yeye. Bro, mambo vipi?
Ah, fresh.
Nyama.
Unyama.
Kulala kuamka jina limesha change ama ndo hilo hilo ambalo mimi nalifahamu?
Ah, Palama ni Palama tu.
Yeah. Right. Pengine kwa wale ambao wasiokufahamu kazi ambayo unaoifanya na unajishughulisha na nini hasa nje ya kazi hiyo, wangehitaji kujua.
Kuachana na kazi ya mziki au?
Tukianza na kazi ya mziki na mambo mengine ambayo unayofanya tofauti na mziki.
Ah, nafanya kazi nyingi tu, nafanya kazi nyingi. Ya, mimi nafanya biashara vya kuuza tomate. Nafanya kazi za kuuza vitunguu. Nafanya kazi za kufanya mausafi. Ya, ili nafanya hizo zote kazi kwa mradi tu niende studio. Yo.
Right. Ni kitu gani ambacho unazingatia sana wewe kama wewe unapokuwa studio?
Ah, kuzingatia ni kwa studio, cha kwanza niingize verse yangu vizuri studio. Ah, cha pili tu nawaza nifanye kitu kikubwa. Yeah.
Right. Umeshawahi zinguliwa wakati unapokuwa studio na producer yeyote?
Ah, nishaga zinguliwa sana tu, changamoto nyingi, interview zangu. Tuseme upande wa kazi zangu mimi zinakuwa zinakawia sana studio. Ah, ndo hivyo tu, ndo changamoto.
Okay, twende kwenye swala nzima la management. Umesema kuwa unauza unafanya biashara ile yote ambayo ulioniambia sababu ya kuingia studio. Je, kuna mkono wa mtu ambao upo katikati ambaye anayekusapoti licha ya kuwa unafanya hizo kazi na nadhani haitoshi ili uingie studio? Je, kuna mkono yoyote wa mtu ambao unachangia pale?
Eh, mkono upo. Mkono upo, mkono akosagi kwa mtu ambaye ana kipaji. Na kipaji ndio maana mkono upo ambao ananipa mkono mimi ni Sadi na Just ndio ambao wananiunga mkono kwa upande wa kimuziki.
Right. Wewe kama wewe unajivunia kwa lipi hasa kuwa na watu hao ambao wanakusaidia? Unajua si kawaida kupata mtu ambaye anakusaidia katika maisha, hasa hasa kwenye hizi kazi ambazo wewe unajitolea na hizi kazi ambazo wengi hawaamini kuwa mtu unaweza ukatoka kupitia hizo kazi.
Niseme kwanza ni moyo kujitolea kwa mtu. Ya, na kusaidia mtu mwingine ni moyo. Na pia hizi kazi zina changamoto sana. Zina changamoto nyingi. Ya bila mafansi hautoki, bila watu kukusupport hautoki. Tunapambana nao hivyo hivyo tu.
Right. Licha ya kuwa unapambana, licha ya kuwa unapiga kazi nyingi sana, licha ya kuwa unaingia studio, licha ya kuwa kuna watu ambao wanaweka mkono katika mambo yako ambayo unayofanya. Okay. Hivyo wewe umeshawahi kuwaza ama kufikiri kuwa unaweza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Ah, hicho sifikiri maana sijatimiza ndoto yangu bado. Ah, nawaza tu niingie studio, nipige show, nifanye mambo makubwa na mimi duniani. Ah, ndio nachowaza. Kwa hiyo hapo kwa wanawake ni kama unanijaribu tu. Wanawake ndio wa kwanza kufifisha nyota ya mtu na wanawake ndio ya kwanza kumpelekea mtu maskendo mabaya mabaya. Sasa kwa upande wa wanawake hapana. Wanawake hapana kwa sasa. Siwazi hilo.
Right. Pengine kuna namna fulani yoyote ambayo wakati ulipoanza kuingia kwenye game ya music, nyumbani walikuchukulia tofauti na mawazo yako wewe uliokuwa umewaza hapo awali?
Nyumbani changamoto hazikosagi za nyumbani. Kulikuwa changamoto lakini sio vile sana kwa sababu kipindi naanza muziki nilianza bado mtoto sana. Mama yangu mimi alirogwa, maki akili walichanganya. Na mzee wangu mimi akamkimbia mama yangu kisogo ugonjwa. Sasa kwa hiyo hapo niliamua tu nijiingize kwenye kazi ya muziki na hakuna mtu ambaye alinikataza. Sababu tuseme huu ni urithi ambao ni kwanza mzee wangu mwenyewe alikuwa mwanamuziki, kwa hiyo tuseme tu ni urithi niigia mzee wangu mimi.
Right. Pole sana kwanza kwa matatizo ambayo alikukuta utotoni mwako mpaka hapa ulipo. Wewe kama wewe unawezaje kuendesha familia yako ama japokuwa hujakuwa na familia, right? Unawezaje kujiendesha wewe kama wewe na huku unafanya kazi yako ya mziki?
Kujiendesha ni kidogo ambacho nachopata najiendesha kimaisha. Pia nyumbani, familia hivyo hivyo kidogo kile ninachopata tu kinakidhi upande wa nyumbani, so japokuwa kikizi sana. Tunapambana hivyo hivyo, changamoto ni nyingi za kimaisha bado.
Right. Pengine wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi wanaweza kujiuliza Palama ni mwanamuziki kweli? Tumeshaongea mambo mengi sana, lakini hawajui aina ya muziki ambao unaoimba. Hivi ni muziki wa aina gani ambao unaoimba kati ya muziki hii ambao mimi naenda kutaja R&B, slow na hip hop?
Mimi nishazoea sana zaidi R&B ndio ambao nimezoea sana. Hapo.
Right. Kuna mtu yeyote ambaye alikushawishi kuchagua kipengele hicho cha R&B?
Hamna. R&B tuseme tu ni kipaji ambacho nilizaliwa nacho na nilikuwa nikifanya hizo kazi. Sasa kuimba imba kwangu zoezi, watu wakapenda zoezi yangu. Ya, watu walipendaga zoezi yangu, wakasema unaweza kwenye mziki. Na mimi nikaenda nikapiga kazi ikakubalika kwa sababu mimi na vipaji vingi. Na kipaji cha kucheza, kipaji cha kuimba, cha kupiga masarakasi, lakini kwa hivyo vipaji nimependa vipaji viwili, cha kucheza na cha kuimba, ndio hivyo tu.
Right. Pengine wale ambao wanatazama wanaweza kujiuliza kucheza kuna aina nyingi. Kucheza nini hasa?
Kucheza mziki huu ambao unauimba, tuseme bongo flavor ama piano. Nacheza kote, kusheki, kudance, dance za kawaida kote nipo.
Right. Okay. Ni kitu gani ambacho wewe unajitofautisha na wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani?
Mimi sifikiria hapa, nafikiria mbali. Na kwa kufika kwangu mbali, cha kwanza nilikuwa naomba support ya watu wanisaidie, maana bila wao mimi siwezi chochote. Unajua mtu kutoka kufanya hizi kazi za muziki zinahitaji watu. Kwa hiyo mimi siwezi kufika mbali bila watu. Yeah.
Right. Bila watu haufiki mbali, bila support ya watu haufiki mbali. Mimi mwenyewe na bado natafuta support. Nikipata mtu ambaye atakayenisupport basi mimi nakubaliana naye, tunaangalia namna gani ya kufanya. Poa. Nadhani tumeshapiga story nyingi sana na wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi. Nadhani kuna kitu ambacho wamesha noti na nadhani kuna kitu ambacho wameshajifunza kupitia interview yetu hii ambayo tunaifanya kupitia Varado Online TV. Lakini pia nilikuwa nahitaji utuimbie kidogo ili wapenzi watazamaji waamini kuwa wewe kweli ambaye tunaongea naye ni mwanamuziki na unaweza kulingana na yote ambayo tuliongea.
Ukinisaidia nitafanya mambo makubwa Tanzania, ukinisaidia nitapeperusha bendera Tanzania, ukinisaidia nitafanya mambo makubwa Tanzania, ukinisaidia nitapeperusha bendera Tanzania. Kokonta wa Mbosso Khan walitoka, Ibra Angela walitoka, Chino Mario walitoka, asa mimi na nini kwani nikipita kitaani wananicheka majirani, wanasema mziki sio yangu fani, mimi naumia na ndio maana najiuliza nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini nionekane mtaani, nifanye nifanye nini, nifanye nifanye jamaa. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio mziki wangu huo.
Sio, big up sana bro. Okay, kuna verse fulani ama kuna kakitu fulani ambako umeimba mtaani wanakuambia sio fani yako. Wewe unalichukuliaje swala hilo ambalo unapopita mtaani ama unapokutana na marafiki zako ama unapokutana na wale watu wako wa karibu ama watoto wa mtaani, unapojitambulisha kuwa wewe mwanamuziki ama wanaposikia muziki wako afu wanakuja kuambia kuwa bana, wewe tafuta kazi nyingine, hiyo sio kipaji chako. Wewe kama wewe unalichukuliaje hilo swala moyoni mwako na hauna hatua gani ama unachukuliaje, unachukua hatua gani ili kuweza kujipatia amani moyoni mwako?
Moyoni mwangu najipa furaha mimi mwenyewe kwanza kupitia kipaji changu. Na upande wa mtaani kuna changamoto nyingi ya kuchekwa. Nachekwa sana hautaweza, lakini nikitoa kazi napendwa na hao ambao wanaonicheka. Na kuna nyimbo ambayo nilitoa inaitwa Unafiki. Najua ndo nilitoaga kupitia hao watu ambao wananisakama sakama. Nini unakuta wananiponda, mara wananisifia kuhusiana na kazi yangu. Tena wananiponda, mara wananisifu. Sasa unakuta hapo havieleweki vya walimwengu. Kwa hiyo ndo changamoto ni nyingi tu za mtaani, kutukanwa, kusifiwa nini, vyote ni vyetu.
Right. Mi ningehitaji tuzungumze mambo mengi sana siku nyingine, lakini naona kwa leo tukatizie hapa, kwa kuwa wapenzi watazamaji pengine wameshachoka kutazama, pengine kuna mambo mengine ambayo wanahitaji kufanya. Lakini pia nikukumbushe wewe ambao unatazama kwa sasa hivi, kama unahitaji kusikia ngoma zake unaweza kutembelea akaunti yake ya YouTube ukaandika nani?
Palama DD Staga.
Au sio? Ukiandika hivyo basi utampata, utakuta ngoma zake pale kibao, utaweza kusikiliza na wewe mwenyewe utatoa comment kuwa anafaa ama hafai. Kikubwa tu ni kuhakikisha bila kusahau una subscribe channel yetu hii ya Varado Online TV, hapo utakuwa umefanya unyama sana. Bila kusahau ambaye anafanya tuonekane kama hivi tunavyoonekana ni Just King nyuma kamera, au sio? Tukutane siku nyingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mr. Baro, that's my name.